Wakazi wa Embu wameibua hofu ya kwamba huenda walihadaiwa baada yao kuiwachia serikali vipande vya ardhi yao ili kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara mwaka 2018, ambapo kufikia sasa serikali bado haijawafidia. Barabara hiyo ya kilomita 63 iliyogharimu shilingi bilioni 3.1 inaanza katika hospitali ya Embu Level 5 katika gatuzi ndogo ya Embu Kaskazini kupitia Kianjokoma Embu Magharibi hadi Siakago Mbeere Kaskazini. Wakizungumza katika mkutano na maafisa wa mamlaka ya ujenzi wa barabara za mashinani KeRRA na mjumbe wao katika bunge la kitaifa Gitonga Mukunji, wakazi hao waliojawa na hasira walitaja kwamba wanahisi walidanganywa ili watoe mashamba yao kufaidi serikali. James Mushangi ambaye ni mmoja wa wakulima waliotoa vipande vya ardhi kwa serikali amesema wengi wa wakulima wa kahawa na chai walipoteza mazao yao baada ya ujenzi huo, huku wakipoteza njia yao ya kupata riziki kupitia upanzi wa makadamia na parachichi.
Hii maneno ya barabara ilianza 2018 na wakati huu ni mwaka ya 4 na hakuna mtu amelipwa hiyo pesa. Sasa tunashindwa, kwani hii pesa ya serikali ilienda pande gani? Na kabla ya hii barabara ianze, budget ilikuwa imefanywa. Contractor alifanya tarmacking akalipwa, lakini beneficiary wa hii mashamba yote hawakulipwa mpaka wa leo. Kwa hivyo tunauliza serikali ilipe hii pesa iwezekanavyo, sababu watu wengi sana kama watoto wako nyumbani, wale walimaliza form 4 hawajaweza kujoin colleges, sababu wazazi wanangojea hii pesa na haijalipwa mpaka wakati huu.
Mushangi aliongeza kwamba wengi wao wamepoteza mali, mifugo na vyombo vya nyumbani kwa madalali baada ya kushindwa kulipa madeni, jambo ambalo limetia msumari kwenye kidonda na kuzidisha madhila yao. Wakazi hao waliuliza mbona serikali inazidisha madhila yao.
Mimi nilitupa majani chai ilienda mingi sana, na hata nilikuwa nimekopa pale loan kwa Nawiri Sacco, na hata kulipa hiyo mkopo inakuanga shida sana, sababu nilikuwa nimekopa niwe nikilipiwa na hii majani chai, na sasa hiyo pesa yote hatujalipwa na serikali mpaka wa leo.
Vilevile wametaja kuwa mamlaka ya KeRRA imekuwa ikiwazungusha na sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia kutatua hali hiyo kwa haraka ili wapate pesa zao.
Hii barabara tulianza kuteta mambo yake tulipwe kutoka 2019 na mpaka saa hii kwenda kwa kamishina, kamishina anatupatia wiki 3, akaongeza wiki 2 iwe 5 ili tulipwe pesa, lakini haya yote kufanyika hakuna kitu tulipata. Kwa hivyo ni udanganyifu ulikuweko na watu ya KeRRA. Sasa sisi leo tunataka pesa yetu watulipe haraka iwezekanavyo na isipite Disemba tarehe 1. Tukiuliza tunaambiwa mambo yenu inaendelea, mambo yenu inaendelea, lakini kamishna akienda kuwasukuma wanasema watalipa na wiki 5.
Kwangu mimi naomba hizi pesa tuweze kulipwa mapema iwezekanavyo, kwa sababu watoto wetu walifanya mtihani ya form 4. Tangu wakati tulianza kuambiwa tutalipwa, tungali tu tunaendelea kungojea, miaka inaenda inaenda. Watoto wetu wenye walimaliza form 4 bado wako nyumbani. Sisi tungeomba tuweze kulipwa hizo pesa ili hao watoto wetu tuweze kuwapeleka colleges, tuweze kuwapeleka TVETs, tuweze kuwafanyia biashara zile ambazo zitakaowawezesha kujidumu kimaisha.
Mbunge Mukunji kwa upande wake ameahidi kuchukua hatua ya kushughulikia swala hilo na afisa husika kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake.
There is nothing more unfair than keeping somebody whose life is living between hand and mouth. You keep his money for close to 4 years. It is sad, and I would like to say that this is a new government, and I'm happy that the few visits I've made at KeRRA have actually come up to be very fruitful, because we know the status. And we spoke with the Director General, Engineer Kandie, and he promised me to actually fast-track this issue. But at the same time, I feel what the farmers are feeling. If somebody takes your coffee and tea and your trees and then does not compensate you where you have been getting your income for close to 4 years, that person has actually messed your life. And many people have actually been auctioned because Nawiri Sacco requires its money, and if you don't have tea, you have to get money from somewhere else, or they auction your property. So I would like to ask the government, and I'm going to give a plea to His Excellency the Deputy President and His Excellency the President to kindly look at this issue, and we will ensure That these farmers get their right, and I'm hoping by February they should have gotten something in their pocket.
Kwa upande wao, mamlaka ya KeRRA imekiri kuwa na changamoto ya madeni mengi, hivyo kushindwa kuwafidia wakulima hao, wakitaja kwamba hadi kufikia sasa mkandarasi aliyejenga barabara hiyo bado hajalipwa. Samson Jura nikiripotia runinga Ebru, Nairobi.